Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge wote, mpendwa sana Mheshimiwa mama yetu, dada yetu Margaret Sitta, watoto wote wa marehemu, ndugu, marafiki na jamaa na waombolezaji wenzangu. Nawashukuru sana wazungumzaji wote walionitangulia kwa sababu wameeleza yale yote yaliyomstahili Mheshimiwa mzee wetu Sitta. Mimi nitajaribu kujazia kidogo tu kwa namna ambavyo sisi wengine tulimuona na kumtafakari mzee Sitta. Sisi kama kambi ya upinzani ndani na nje ya bunge tulimuona mzee Sitta kama kiongozi asiyekuwa mbaguzi wa kiitikadi, na tulimuona mzee Sitta kama kiongozi ambaye ni reformist. Aliamini katika kubadilisha kwenda kwenye ubora katika nafasi yoyote ya utumishi wa umma ambayo aliweza kuihudumia. Mzee Sitta alikuwa mtu aliyejaza matumaini watu wote aliowaongoza wakati wote. Alikuwa catalyst of hope. Mzee Sitta alikuwa ni mtu wa kuunganisha makundi yote. Alikuwa ni symbol of unity. Mara nyingine sisi wapinzani tulipata wakati mgumu sana wa kumtambua Mheshimiwa Sitta bado ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutujaza matumaini, kutupa fursa ya kutusikiliza, lakini mwishoni tunajagundua kumbe bado mzee Sitta ni wa Chama cha Mapinduzi. Mzee huyu aliamini katika kupigania haki za kila aliyemuongoza. Wote ni mashahidi. Mzee Sitta hakusita wakati wowote kutaka bunge hili lisimame kama muhimili ambao unaithibiti na kuisimamia serikali, lakini wakati huo huo hakusita kuitetea serikali alipoona serikali inastahili kutetewa. Hakuwa mwoga kupigania alichokiamini. Kwa hiyo mzee Sitta anatutangulia mbele ya haki. Amepigana maisha yake, amepigana vita yake na safari yake ameimaliza. Tunajifunza nini kwenye maisha ya mzee Sitta? Tunaweza tukalia sana na tukaomboleza mno, na ni haki yetu tufanye hivyo, kwa sababu mzee huyu alikuwa na sifa zote na alistahili kufanyiwa anachofanyiwa leo. Lakini msiba huu leo asubuhi tena tumemwaga kiongozi mwenzetu tena ambaye amekwenda kuzikwa Zanzibar, Mheshimiwa Hafidh Ali. Kwetu bungeni leo nilisema asubuhi na sasa naomba nirudie tena. Ni siku ambayo Mungu ametupa wabunge na viongozi wa umma nafasi ya kutafakari dhamana aliyotupa ya kuwaongoza wenzetu. Kwamba kila mmoja unapopata dhamana ya kuwaongoza wengine, hao na waongoza watakuzungumzaje siku wanakuaga. Leo hatumpambi mzee Sitta kwa sababu ni utaratibu wa misiba. Tunakizungumza kwa dhati ya roho zetu, tunakizungumza kwa dhati ya mioyo yetu, kwa sababu mzee Sitta alituwaunganisha wabunge wote, japo ametuachia kazi moja kubwa ambayo tuliobaki tunastahili kuimalizia. Mzee Sitta ametuachia kazi ya katiba. Alikuwa kiongozi wetu katika bunge la katiba, kazi ambayo wote tunajua hatukukamilisha Lakini taifa bado linahitaji katiba. Tuwapatie katiba ambayo itawaunganisha wananchi, itatuunganisha wote kuwa taifa moja linalopendana. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, tunapomuomboleza mzee wetu Samwel Sitta, tukumbuke kwamba vyeo vyetu ni dhamana, ni vitu vya kupita, lakini maisha yetu wote tutaendelea kuwa wamoja, na kama Watanzania tupendane, tusaidiane, tuheshimiane. Tusipendane tu wakati wa misiba, tupendane hata wakati wa maisha ya kawaida. Tujenge taifa lenye upendo. Tunamshukuru sana Mungu kwa maisha ya mzee Sitta. Mama yetu Margaret, wewe ni mama mpole, wewe ni mama mpatanishi, wewe ni mama mnyenyekevu. Ni tunu alizokupa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi umekuja ofisini kwangu kuniambia, kiongozi, nisaidie tuunganishe kina mama katika bunge. Hukuniona kama mwanao, uliniona kama kiongozi. Tunakuombea sana Mungu akujaze faraja, akupe uwezo wa kuvumilia sana. Natumaini wewe ni mtu wa imani, wewe na familia yako Mungu atawavusha kipindi hiki kigumu katika maisha yenu. Asanteni sana, poleni sana Watanzania, poleni sana wana Sitta, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Kiongozi wa Upinzani Bungeni, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa hotuba yako